Na sasa hivi ni saa 1 na dakika 16. Kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi. Bwana Mulee, umefurahia kuona The Kasangas?
Yes. Nimefurahi sana Gidi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuwa nao live. Nimekuwa naona kwa runinga, lakini unajua there is a difference between runinga na live. Kwa hivyo nimefurahi sana na ni watu ambao wamenifurahisha kwa miaka mingi sana. Nimekuwa nikisikiza ngoma zao lakini sijawahi kutana na nashukuru sana.
Kama mzee wa boma wakaribishe basi.
Karibuni sana Radio Jambo. Hapa ndio stesheni ambayo inanoga kwa sasa na ndio kwa sababu tumeamua kualika. Hiki ni kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi. Fridays actually sisi wa invite watu ambao wamefanya mambo katika nchi hii, na leo nyinyi ndio wageni wetu.
Asante.
Asante.
Karibuni sana. Sasa sijui nianze na mzee ama nianze na mama.
Yeyote tu.
Tuanze na mzee. Karibu sana Bwana Japheth.
Asante, nimeshukuru.
Kwa faida ya msikilizaji, especially wale wa kizazi kipya ambao labda kwa umbali kidogo labda wajui Kasangas ni akina nani, hebu tueleze.
Kasangas ni mke na mme, ambaye mke ni Ann na mme ni Japheth Kasanga, walioungana pamoja hata kabla hawajaoana. Kwa hivyo
Oh, hata kabla muoane eh?
ndio katika hali ya uimbaji ya kumtukuza Mungu, na baada ya kuoana tukaamua kuendeza hiyo shughuli ya kuimba na kumtumikia Bwana pamoja kama mke na mme.
Na mlianza lini?
Tulianza wawili mara tu tulipooana mwaka wa 89, japo tulikuwa tunaimba kabla akiwa anasoma kule Mombasa.
Okay, na baadaye mkaendelea mpaka sasa 83 Bwana Ghost Mulee.
Ni muda mrefu sana, lakini kabla hapo pia Kasanga alikuwa anamsikia kabla labda hajaoa, alikuwa kivyake. Hebu atuelezee historia yake kwanza, alikuwa vipi kabla hajapatana na mke wake?
Kabla turudi kwa mama.
Ndio, kabla sijaoa nilikuwa sana mimi ni mwalimu wa makwaya. Kwa naimbisha kwaya moja inaitwa Mlango Joint Choir, nyingine ilikuwa inaitwa AIC Jericho. Alafu nilikuwa na coach kwaya zingine mbalimbali kama Tudor kule Mombasa, ambako ndiko nilikutana na mke wangu. Na pamoja na hayo nilikuwa nafanya kazi Daystar University, na nilikuwa upande mwalimu upande wa muziki. So nilikuwa nafunza wanafunzi na music na hata kuimba. Na pale ndio nilikuwa nawatoa nawapeleka, ilikuwa inaitwa VOK zamani. Tunaenda kuimba kipindi cha Joy Bringers, kipindi cha Sing and Shine. Wakati huo sasa nilikuwa naendeleza muziki kikwaya.
Tunakumbuka sana Sing and Shine.
Ndio.
Vizuri. Endelea.
So mpaka tulipooana basi ikaonekana dueti yetu inafanya kazi. Tulipotoa Maisha ya Mwanadamu ni Kama Maua mwaka huu wa 89, ndio basi ulipamba moto kabisa, ukawa top 10 for almost 2 years. Na basi the gospel music ikaanza kupendwa Kenya.
Hapa nchini.
Ndio.
Wow, pongezi sana. Na nikirudi kwa mama, safari yako ya muziki ilianza vipi na ilifikiaje mpaka ukapatana na mzee na kisha baadaye mkaoana?
Asante. Safari yangu ilianza kitambo wakati nilikuwa mdogo tu. Ndugu zangu walikuwa wanaimba kwa kwaya. Baba yangu alikuwa pastor huko AIC Tudor. Kwa hivyo nilianza wakati niliokoka tu, nikawa ninaimba kwa kwaya, lakini sikuwa nimetokelezea kabisa kama solo artist. Lakini wakati sasa tumeanza, tulioana, hata kabla ya kuoana sasa akawa ananialika huku, tunaenda kuimba KBC, tunaenda kuimba kwa mashule fulani fulani. Halafu tulipooana sasa ndo tukashikana, tukatiana nguvu, tukaendelea. Mimi ni mama wa watoto wanne na nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu.
Wow, pongezi sana. Pongezi sana. Na swali lingine ambalo pia ningependa kuuliza kwa faida ya msikilizaji ambaye pia anashangaa, kwa sababu kuna wale ambao wamefuatilia muziki zenyu kwa miaka mirefu, na kuna wale ambao pia labda kizazi kipya ambao sasa hivi ndio wanasikiza muziki wenu. Nyinyi mnachukuliwa kama tuseme kama waanzilishi wa gospel music hapa nchini ama pioneers wa gospel hapa nchini Kenya.
Pioneers.
Hali ya gospel ni kama imebadilika kwa sababu ya mitindo mpya na mambo kama hayo. Bwana Japheth, kwa maoni yako nafikiri kwamba haya mabadiliko ni sawa ama inafaa kukosolewa ama mambo iko vipi? Hali ya gospel music hapa nchini.
Ya, wakati mwingi ninajaribu kuona kwamba si sawa, lakini nafikiria labda mimi ninaona hivyo kwa sababu mimi ni mzee, na kwa hiyo labda hii it doesn't appeal to me.
Analog.
Hainihusu. Kwa hiyo ninapopata haya mambo mawili ninajipa moyo kuona kwamba ni sawa tu, hata hivyo Ndio wakati wao na ndio muziki wanaona waufanye. Maana wenzetu wamependa kwamba vijana wangeimba kama tulivyokuwa tunaimba wakati wetu, lakini nikitazama naona ni vigumu, maana siku hizi hata vyombo, mambo ya dijitali yamebadilika. So sioni kama wanaweza kurudi kule, japokuwa tu pale mimi hutia mkazo ni upande wa neno la Mungu wanaloliimba, kwa sababu mara nyingi unasumbuka sana kujua kama hii ni gospel ama si gospel, kama ni secular.
Ama secular.
Kwa hiyo mimi ningewahimiza tu wasome neno la Mungu na waimbe kutokana na msingi wa neno la Mungu, Biblia inavyosema, ili kwamba kuwe na tofauti katikati ya hawa na wale secular. Ndio.
Okay. Na ukiangalia mambo ya recording ya gospel music wakati wenyu na wakati huu, ni nini imebadilika?
Kilichobadilika sana badilika ni kwamba unaona wametokea watu wengi ambao ni experts wa keyboard, program nini, kinyume na zamani wakati sisi tulikuwa tunajichezea muziki yetu.
Kila kitu kilikuwa live.
Yeah, ilikuwa live. Sasa hivi imekuwa unaunga beats na wewe unaimba tu, hata kama huna wimbo unaweza hata kusema maneno tu, na lakini beats inakuimbia. So mimi naona hiyo tofauti ni kubwa, na naona kwamba tuko katika hali ya hatari kwamba nyakati chache zinazokuja huenda hatutakuwa na wanamuziki ambao wanaweza kucheza music live. Hiyo ndio wasiwasi wangu sana.
Kila kitu imekuwa computerized.
Exactly, yeah.
Na tukirudi kwa biashara ya muziki, je, mlipata mapato kutokana na mauzo ya muziki ama hali ilikuwa vipi Mama Anna?
Katika biashara ya muziki huwezi kusema ni mapato ama si mapato, lakini tunaona kama ni baraka. Mungu ametubariki, tuna ile kidogo tunapata, ama kama ni kingi tunashukuru Mungu. Kwa hivyo sisi hatutegemei biashara iko namna gani, kwa sababu tunamtegemea Mungu na tuko na imani ya kwamba tutapata tu chakula. Neno la Mungu linatuambia tulilie leo tu peke yake, kesho Mungu ataleta.
Unajua kwa nini nimeuliza swali? Kwa sababu nilikuwa nasoma historia yenu kidogo na nilisoma mahali kwamba mko na duka ya kuuza muziki na pia mlikuwa pia na distribution ya kuweza kusambaza muziki kote nchini. Na unajua hapa nchini Kenya wana wasanii wengi wamekuwa wakilalamika sana kwamba hawapati mapato kutokana na mauzo ya muziki. Sasa labda ufafanue kidogo ili waweze kufaidika kupitia labda kile ambacho nyinyi mmepitia.
Yeah, nikifafanua mama alichoongea ni kwamba unajua sisi tuliingia kwa muziki sio tupate kufanya biashara. Ilikuwa na wito. Mimi nilikuwa na kazi kubwa kule Daystar University. Na nilipokuwa nahitaji naomba ruhusa nipewe, nilikuwa nakatazwa. Mpaka ikabidi nitumie mbinu ya kuwaimba wimbo, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende, niache mimi
Nikahubiri Injili, niacheni niende, nikahubiri Injili, niacheni niende, nikahubiri Injili, niacheni niende, nikahubiri Injili.
jamaa, mimi niende wapi? Mpaka Profesa Talitwala ambaye alikuwa chancellor akasema tumwache Kasanga tuende. Anasema sasa Kasanga utapata shida kule Afrika hailipi kimziki, lakini kamwambia nina imani. So nilipoenda na kuinvest pesa kidogo nilizokuwa nazo, Mungu alimultiply, na wanamuziki waliokuwa hawajajua kwamba mtu huweza kuimba peke yake wakajitoa na wakaja wakasema, ndugu yangu mkubwa, ndugu yetu mkubwa, tusaidie. So ilionekana kwamba ile pesa tuliyokuwa tunaipata ilipatikana wakati wa cassettes kabla hazijakuwa pirated, tuliuzauza.
Kweli.
Kwa hivyo nilikuwa nachukua hiyo pesa narudi na recycle back, nina invest kwa hao musicians. Nilikuza wanamuziki wengi zaidi ya 100 na kitu kutokana na pesa nilizokuwa napata. Na kwa kweli wakati huo kulikuwa na pesa, lakini baadaye ilipoingilia piracy, imekuja mambo ya dijitali, sasa imekuwa ngumu, mambo ni magumu zaidi.
Mambo ikabadilika. Wow. Unajua mimi sikujua kwamba hiyo ngoma ambayo umetoka kuimba ilitokana na masaibu ambayo ulikuwa unapitia pale. Na nimefurahia sana kwamba umeweza kufichua hapa Radio Jambo.
Yeah.
Haya basi msikilizaji, kumbuka ndani ya studio tuko na The Kasangas, msikilizaji, wasanii wa gospel ambao wamenawiri sana hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ukiwa na swali ya kuuliza ama ungependa labda kuwapongeza, tafadhali nipigie simu. Nambari ya simu ni 020 44 45 975 na nambari ya SMS tafadhali, ukianza na jambo tuma kwa 22 494. Kwa sasa wageni wetu ambao tunawatambua, we celebrate them, ni The Kasangas ambao wamekuwa wakituburudisha na muziki wa gospel tangu siku za jadi. Msikilizaji wako hapa studioni, umesikia Bwana Jafeth amezungumza, mke wake Bi Ann pia ameweza kuzungumza pale. Kwa hivyo na kupatia nafasi msikilizaji uweze kuuliza maswali, na tafadhali usikae sana kwa simu kwa sababu ya muda. Na ningependa kuanza na SMS pia ambazo napata hapa. Kuna mmoja anasema, "Morning, I like the Kasangas. We worship with them and love them so so much. Thank you and be blessed." Lakini hajasema anaitwa nani, lakini asante sana kwa ujumbe wako. Na mwingine amesema, Gidi na Ghost au watumishi wamekuwa very relevant in every generation. They have never lost touch. Waulize kama bado wako in touch na Mabi Ellen Mtawali. Josiah Pok wa Kayole anauliza hivyo. Na mwingine anasema, jambo Gidi, waulize wageni kama duka lao la The Kasanga Music Shop bado linaendelea pale Mombasa, na unichezee Yumwema. Benjamin Muruka wa Malanga anatuma ujumbe pale. Na mwingine anasema, jambo, wapongeze The Kasangas, wamekuwa msaada kwangu. Mimi ni Mary kutoka Kayole. Asante sana Mary. Mwingine anasema, Gidi na Ghost, naomba mtuchezee song ya The Helen Mtawali ya Asante Mungu Baba Wetu. Josiah, asante sana. Na mwingine pia anasemaje hapa? Naona SMS inatiririka kweli kweli. Nitakuwa nasoma tukiendelea na kipindi. Nikirudi kwa simu, ningependa kuanza na nani huyu? Ochi kutoka Makongeni. Ochi, habari gani?
Habari ya Gidi na Ghost.
Salama sana.
Salamia wageni hapo. Tunafurahia sana kwa mziki yao. Tunawapongeza na watuambie vile tunaweza pata mziki yao, sababu sisi tulikuwa na cassette na siku hizi CD imeingia.
Okay.
Hata kama wako kwa mtandao, kwa online, watuelezee vile tunaweza wapata.
Asante sana. Richard kutoka Eldoret.
Yes, Gidi na Ghost pamoja na wageni, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mimi swali langu tu kwa wanamuziki wetu, kwanza nataka niwashukuru na niulize The Kasangas, wao walikuwa wanatumia usafiri gani wakati wanaposafiri? Kwa sababu tunaona waimbaji wengi wa kwaya siku hizi huwa wanauliza kama tuseme kama kuna semina mahali na mwahitaji, wanasema mpaka mwalipie ndege. Alafu la mwisho kabisa, wao wameweza kushikilia ndoa kivipi? Kwa sababu tunaona wakati haswa ndoa watu wakiwa wawili na mama awe na umaarufu wa kuimba, hiyo ndoa huwa haidumu kabisa, na baadaye huwa unaona kwenye magazeti mara sijui.
Okay. Haya basi.
Asante.
Nimekupata, asante sana. Tufupishe swali letu. Mzee Mugo kutoka Naivasha.
Nashukuru sana ndugu zangu. Mimi nimefurahia kuwapata hawa ndugu Kasangas kwa sababu mtindo wao wanagonga, unaweza kufikiria wametoka pale Tanzania. Wanagonga vizuri, maneno yanaandamana. Alafu kisha nashukuru Radio Jambo kwa sababu nilikuwa nafikiria hawa kabisa wamedidimia, lakini sasa nawaona wapya. Nawapongeza na ningependa kujua kuna wanao wanataka kuiga mtindo wao.
Okay, watakuwa na jibu hilo. Asante sana Mzee Mugo kutoka Naivasha. Pastor Kenyanza kutoka Kangemi. Pastor, habari gani?
Habari
Simu yako inakatika katika ndugu yangu.
nawapata vizuri.
Aya, uliza swali basi.
Mimi ni kutoa pongezi kwa mzee na mama. Hawa ni watu wanapitia nyimbo zile za zama. Ukitaka nyimbo zao ni kwa studio yao, kwa music zao, na waendelee hivyo hivyo, kwa maana hizi nyimbo wanatuhusia ndio siko na neno na kiroho. Hizi nyimbo za kisasa ni za kutafuta magari na nyumba, hazina message ya Biblia.
Okay, asante sana. Emily kutoka Kariobangi.
Swali yangu ni hii, ni nini walikaa pamoja ndio wakasikilizana ndio watunge wimbo Bibi na Bwana? Na swali la pili, kuna mtoto wao ule amejihusisha na uimbaji, alafu mbona hapo mwisho saa ile imefika climax, saa ile bwana anaweka bass, bibi naye angekuwa anafanya ilete ladha.
Haya basi, asante sana. Jessica kutoka Eldoret, tuko na Kasanga hapa studioni.
Wasalamia kwanza.
Umesalimika?
Ndio.
Asa mimi mko na maswali mawili Gidi.
Twende kazi.
Swali la kwanza nilikuwa nauliza kwa sababu sasa tuko digital Gidi.
Tunaweza kupataje hizo nyimbo zao, kwa sababu naona ni nzuri na zinatupa nakuwa nani juu kiroho.
Swali la pili.
La pili, so venye wamesema kuna watoto pia wanatrain watoto kuwa waimbaji ama watoto watakuwa na future yao ama nini?
Okay, nafikiri kwamba hilo lishaulizwa, atakuwa na jibu. Tunataka maswali mapya. Sara kutoka Kimilili.
Naam.
Uliza swali tafadhali.
Mimi ningependa kuuliza wachungaji hivi wale wasanii sasa ni mtindo gani wanaweza wakatumia ili waamshe watu wenye wako chini kama wale wenye walikuwa bado hawajaamka?
Okay, asante sana. Marema kutoka Ruiru.
Habari zenu bwana Gidi.
Salama sana.
Nafurahia kwa hiyo muziki hawa wazazi. Niliwasikianga tu kitambo. Swali tu ni kwamba hii Kasanga Music Store iko Nairobi ni yao.
Okay, haya basi. Umewahi kusikia hiyo eh? Watakuwa na jibu ila asante sana. Amos kutoka Meru, simu yako inakatika. Toro kutoka Narok, habari gani?
Salama sana.
Tuambie.
Kuna hata mimi sina maswali lakini na tuambia nyinyi mnashukuru Mungu, Mungu akubarikiwa nyinyi. Sawa, asante sana.
Okay, asante sana bwana Toro. Basi nitawachezea ngoma ya Jaribu Yesu ya Kasangas, alafu kisha nitakuwa napatia nafasi aweze kujibu maswali ambayo mmeuliza pale. Na asante sana kwa wote ambao wanauliza maswali, hata wale ambao wanatuma SMS. Umesikia wanajambo wameuliza maswali. Kwanza kuna mmoja ameuliza muziki tuwapata wapi? Na je, kuna online forum labda Facebook, Twitter? Unajua vijana siku hizi wanapenda mtandao sana. Tuanze na sijui mama aweze kujibu hilo.
Maduka yetu yako Nairobi. Nairobi kuna maduka matatu. Kuna moja iko Gill House, Tom Mboya Street, hapo karibu na Afya Center. Kuna ingine iko Tembo House, Moi Avenue, opposite ni Credible Sound. Tuko hapo, na kuna ingine iko na huko chini Luthuli Avenue. Na tuko na namba ya simu, mtu anaweza piga simu akifika Nairobi akatuambia ako pahali fulani, tukaweza kuwasiliana tuone vile atafika kwa duka moja ya hizo tatu.
Nambari ya simu ni gani?
0720
0720 83 80 62.
83 80 62.
Oh, 0720 83 80 62.
Kuna ndio. Kuna duka iko Mombasa hapo Mwembe Tayari.
Mwembe Tayari Mombasa.
Nyuma yake kuna Raha Leo Studio, Raha Leo Plaza, duka iko hapa ya Kasangas. Kuna mmoja aliuliza kama Mombasa iko, bado iko, hatujafunga, iko inaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Kuna duka ingine iko Nakuru.
Wow.
Nakuru kuna duka hapo panaitwaje?
Ni area ya msikitini hapo karibu.
Msikitini hapo Langalanga
Msikitini eh?
Langalanga stage.
stage, karibu na pahali kuna kuwa na hapo msikitini stage ya
Stage ya matatu hapo tu.
Ni stage ya matatu eh?
matatu hapo Langalanga, ni Kasangas pia imeandikwa.
Haya basi. Kasangas. Mko kwa Facebook ama bado?
Tuko lakini yetu wenyewe.
Wazee wa zamani eh?
Bado ni wazee hawa.
Usijali, naelewa.
Hawa ndio watu wangu hawa.
Hata huyu yuko kwa Facebook. Aliingia juzi. Vijana. Anyway, tukirudi kwa maswali. Kuna huyu msikilizaji pia angependa kujua. Nafikiri kwamba analinganisha wasanii wa kisasa na wasanii wa zamani. Anasema huwa mnasafiri namna gani, kwa sababu anashangaa, unajua wasanii wa siku hizi ukimwalika aje kuimbia mambo ya gospel anakuitisha usafiri wa ndege na madoido mengine pale. Nyinyi wakati wenyu ilikuwa ni aje? Nikikuita labda ukuje muimbe labda kanisa letu ama katika concert ama katika crusade, harusi, ilikuwa namna gani?
Harusi.
Ya, nikijibu pale tuseme sisi tuliamua tunategemea neema. Sisi tulikuwa tukiitwa tunaenda tu bure, tunakata basi, hata tunapepa vyombo kwenye basi. Na vyombo vyetu ndivyo vinatumika kwa crusade na hakuna kitu chochote tunaomba. Baadaye tunapewa tu bahasha ya kusema hii ndio nauli yenu. Unaweza kupata ni 300, lakini tunasema haleluya. Lakini tumeamua alichotukirimia Mungu inatosha kabisa. Sisi huwa tunaenda bure kabisa. Siku hizi tumebarikiwa na gari, kwa hiyo tunaweka mafuta yetu na tunaenda.
Na katika mwaliko, okay.
Hatuombi chochote. Ndio.
Na umesema kwamba mko na watoto wanne, na je, kuna mmoja wao ama wote Pia wamechukua mtindo wa muziki ama mambo iko vipi?
Kuna watoto wawili wale wakubwa wamemaliza shule, au wawili wameonyesha dalili za kuimbaimba. Kuna kasichana first born na second born, wao wanaimba na lakini hao wengine wadogo hawajaanza.
Ah.
Lakini kuna mmoja yule wa katikati kijana ni DJ, anaitwa DJ Africana.
Ashakuwa DJ tayari.
Hata amesomea na anaendelea tu kujikaza.
Ehe.
Alafu kuna mmoja ako form 4, huyo hajatokelezea vizuri, hatujui yeye anatakaje.
Kwa hivyo naona Kasanga zitaendelea milele na milele.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Asante sana. Kuna mwingine pia angependa kujua huwa mnatunga nyimbo zenyu namna gani, na pia anasema ati ikifika climax angependelea upige kidogo.
Wow. Mara nyingi ni mimi hutunga nyimbo na ninaamua kuchukua kama leave ama likizo, kukaa nyumbani kuomba, kusoma Biblia, kupata maujumbe, alafu naanza kutunga nyimbo. Baadaye ninaalika mama, tunajifunza, alafu tunaalika wengine kama waliosema Helen Mtawali ambaye tulianza pamoja na yeye, tunaanza kufanya mazoezi pamoja, kisha tunaalika wengine Reuben Kigame, wataalamu watusaidie kuvet ile music, maana huwa ninatunga kama 30, 50, wananisaidia kuvet ama kuchagua ambaye ya kutosha albamu nzima.
Na nikikuuliza Bwana Jafeth, kutoka mwanze kuimba mpaka sasa, ni muziki gani ama utunzi gani umekufurahisha sana katika ngoma zako zote?
Ndio. Nimefurahishwa zaidi na Mjaribu Yesu, wimbo uliopita. Ninaupenda sana maana niliutunga kwa moyo wangu wote na ilikuwa experience fulani ambayo ilinisaidia. Kwa hiyo unapoimba wimbo huo unanibariki. Wa pili, Maisha ya Mwanadamu ambao mama ameimbia. Hizo nyimbo mbili zinanibariki sana.
Wow. Na mama?
Nitumie mimi chombo kwa sababu unajua wakati umeokoka lazima uhubiri neno la Mungu, sababu ueleze watu wengine waweze kumjua Yesu. Na katika ile kuhubiri neno la Mungu unaweza shikwa na kiburi ama ukaanza kujipandisha, kujiona wewe ni mkubwa. Sasa ukiambia Mungu akutumie wewe chombo dhaifu, atakutumia tu jinsi apendavyo. Kwa hivyo mimi napenda huo wimbo sana.
Wow. Nikirudi kwa SMS kidogo, kuna Emily Ogutu kutoka Ruiru anasema, je, kwa nini amuendelei na mambo ya muziki, ama ni umri umekataa ama ni competition kutoka kwa kizazi kipya?
Yeah, kwa kweli tunaendelea kimuziki. Kile hatufanyi sana ni kufanya recordings. Na ni kwa sababu nilivyosema hapo awali tulipata vijana wengi ambao wanataka tuwasaidie. Sasa kwangu niliona vigumu, nawapeleka studio na walipia, na mimi niko pale pale. Niliona ni sawa na mzazi kula chakula cha watoto. So hiyo ikatufanya tukawa lazy kidogo ili tuwapishe mbele.
Kidogo
Lakini tuna mpango wa kurudi kuanza kutunga na sasa kuingia nyimbo za kizee, bana tumeona vijana pale wanaweza kufika. Yeah.
Kweli kabisa. Haya basi, naona muda pia inatupa kisogo, kwa hivyo tutakuwa namalizia malizia mazungumzo na mwenzangu Bwana Mle, naona anajikuna kuna hapo, anataka kuuliza swali. Bwana Mle, swali lako ni gani ile?
Nimefurahi kwanza kwa sababu kuwa na nyinyi. Je, mnapenda mambo ya spoti? Maanake unajua mimi ni mwana spoti. Ama vijana wenyu wanapenda mambo ya spoti?
Vijana ndio, lakini sisi wawili sports imetuacha.
Hata mambo ya mpira mfuatilie, labda ligi ya Kenya,
Mimi napenda mbio, wanapotimua mbio
Wanariadha.
wanariadha.
riadha, hao ninashangilia kweli kweli. Lakini wengine naona wakati mwingine huwa ninalala, ninasinzia kidogo.
Unasizia. Na mama, labda unapenda mambo ya spoti?
Nalala.
Ninapenda sport, lakini pia mimi napenda mbio tu. Nikiona wanashinda hivyo ninaamuka.
Unafurahia?
Hapo ushindi unakuja kwa haraka, unaona mara moja.
Hapo unaona wanaigiza tu, wanaingia wanapita sana sana. Lakini pia mpira ninapenda. Lakini saa ile pale wanaenda kufunga tu hapo. Hapo ninaamuka.
Unaona?
Hiyo inafurahia sana.
Okay. Kuna timu za Kenya, kuna FC Gor Mahia na pia kule nje labda kuna timu kama Arsenal, Manchester. Kwa nyumba yenu lazima mmesikia sikia hizi timu, labda watoto wenyu wanasifia timu gani?
Wanasema Manchester, wanasema Arsenal.
Watoto wanapenda, kila mtu ako kwenye timu yake. Lakini sasa sisi hamna.
Mambo ya mpira hamna. Okay.
Mama anaogopa kusema Arsenal.
Okay. Haya basi tumefurahia sana. Labda nikupatie dakika tu sekunde kama 30, Bwana Jafeth, utupatie ujumbe wa mwisho haswa kwa vijana na pia wasanii wa muziki wa gospel hapa nchini.
Ndio.
Tukimalizia.
Sawa, ninapenda kuwapongeza vijana kwa kazi yao nzuri, hasa walipotokea kina Rufftone ambao walikuja wakaanzisha muziki tofauti. Mimi nilifurahia na hata upande wenu Gidi Gidi Maji Maji, nilikuwa napenda nyimbo zenu sana. Na kwa hiyo ninawahimiza muendelee kwenye kizazi chenu vijana, lakini sana kama wa gospel mjaribu sana kusoma neno la Mungu na mjaribu kusaidia, msiwe tu kama wale wengine, kwa sababu tumeona vita pia zinatokea kwa media, halafu unatafuta Mungu ndani ya vijana anapotea.
Asante.
Na kwa hiyo nawahimiza waendelee kumpenda Mungu. Pia watafute kufanya recordings ambazo zinaweza kudumu, kwa sababu recording studio ni nyingi. Sisi tuko na studio inaitwa Hitsco Studios na tunafanya mpaka live recordings, kila kitu. Kwa hiyo ukifanya recording nzuri nayo itadumu miaka mingi. Kwa mfano nyimbo hizi ambazo tunaimba ziko na zaidi ya miaka 25, zingine ziko zaidi ya miaka 26 hapa, na bado ukisikia sound ni kama imefanyika leo.
Wow. Na bado zina sound vizuri.
Kwa hiyo hiyo ni kuwahimiza hivyo na waendelee kukazana kwenye uwanja wa muziki. Mungu ameleta baraka siku hizi, tuko sawa.
Kweli kabisa. Asante sana. Pole nimemaliza na mami, lakini najua mama ndio mama wa nyumba, eh? Kwa hivyo tutamaliza na yeye. Tu ujumbe wako wa mwisho ni gani, mama?
Kuna mama aliuliza, alisema kama unaweza kufanya ululation, lakini huwezi kufanya katika kila wimbo. Kwa hivyo unafanya nyimbo chache chache na zile zingine mnaenda tu pamoja, ndio ujumbe uweze kufika. Nashukuru wanamuziki wale wa sasa, hata vijana wangu wanaimba hiyo muziki ya sasa, lakini wakae ndani ya Yesu, wamjue Yesu vizuri, wakae ndani ya Yesu, ndio Yesu aweze kuwabariki wakiendelea na kazi zao, ndio Yesu aweze kuwaonekania hapo ndani, ndio sasa siku ya mwisho tuweze kufika mbinguni. Tusiimbe tu tupate mapesa na tukose mbingu.
Okay. Wow. Ujumbe mzuri sana, asanteni sana, nashukuru sana The Kasangas kwa kufika hapa Radio Jambo.
Asante.
Sisi kama Radio Jambo tunawatambua, we celebrate you kama wasanii ambao wameweza kunawiri sana katika ulingo wa muziki hapa nchini Kenya. Na tunawatakia kila laheri mtakapokutoa ngoma mpya, hakikisheni kwamba mmeleta jambo ili tuweze kuchezea wanajambo.
Asante. Yes. Sawa.
Asanteni sana na muwe na siku njema.
Asante.
Jumamosi hii.